Bado hazikamiliki majengo ni kwa sababu mmeweka watu wasio na huruma, mmeweka watu ambao wanawaza matumbo yao, mmeweka watu ambao wanakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mkichanga michango wao wanaweka tumboni, kesho wanakuja tena michango kwa ajili ya shule na shule hazikamiliki. Tunachotakiwa kufanya ni kubadilisha. Hawa watu wamechoka, wana uwezo tena kuongoza. Tunatakiwa kuweka watu wenye akili mpya, wenye hofu ya Mungu, wakatuletea maendeleo kwenye vijiji vyetu. CCM ni ukoo wa panya, baba mwizi, mama mwizi, watoto wezi. Kwenye hoja za kitaifa mnasikia Rais Samia ameuza bandari ya Dar es Salaam, si ndio? Watoto wake hapa Mahango wameuza mashamba yenu. Tukisema CCM ni wezi, hatuwatukani, hiyo ni sifa yao. Yaani ni sawa na useme mbu ana ndevu. Ni kweli nina ndevu, hilo sio tusi, hilo sio tusi, sawa sawa. Kwa hiyo hawa jamaa ni wezi, hatuna jina lingine zuri la kuwapa. Tukiendelea kuwachagua CCM watakuja kuuza mpaka maeneo tuliyojenga nyumba zetu. Leo wameanza na mashamba. Shughuli zetu kubwa za kiuchumi Madibira ni kilimo. Uongo? Sasa ukininyang'anya shamba unataka niishije hapa? Hawa watu wanataka kubadilishana. Wale walioondoka wameiba, wamechoka, sasa wanamleta mwingine. Nani? Ima. Ima, si mnamfahamu? Ima amepewa tu ujumbe wa kamati ya shule, ujumbe, sio mwenyekiti wa kamati ya shule, hao ni mjumbe. Palikuwa pana mwenyekiti wake bosi, akaagizwa kanunue nondo za milimita 16, kaenda kununua za milimita 12, nyingine kapiga. Sasa kama amekosa uaminifu kwenye jambo dogo la kwenda kununua tu nondo, amepiga. Mkimkabidhi kijiji chenye rasilimali za kutosha, atauza mpaka wake zenu, atauza mpaka wake zenu. Kuweni makini. Mtu ambaye hataki hata wageni waende nyumbani kwake. Yaani ukiwa na shida na yeye, ukienda nyumbani hayupo, ukamkuta mke wake akakwambia ametoka kidogo, ukasema ngoja nikae nimsubiri, umemweka mke wake kwenye matatizo makubwa. Alafu huyu ndio mnataka mumpe dhamana ya kuwa mwenyekiti wa kijiji. Hivi ukiwa na shida hiyo ofisi ya huyo mwenyekiti hapo ofisini, unaendaje kumweleza shida yako? Kweli wana Mahango, kweli kweli, mwenyekiti wetu kweli? Tumewaletea Lighton, kiongozi mwenye hofu ya Mungu kabisa. Ameeleza aliyoyafanya hata kabla hajawa mwenyekiti. Ameeleza mambo ambayo ameweza kuyasimamia. Waulizeni waumini wa KKKT ni mashahidi, na ninyi mnapita yale majengo mnayaona, kwa sababu sio siri, yanaonekana. Ameyasimamia Lighton. Sasa tumpe dhamana awe mwenyekiti wetu wa kijiji, na kazi ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Chadema tunayo maadili na miko ya uongozi. Ukiwa mwenyekiti, tunataka serikali yako iwe serikali ya uwazi na ukweli.
Serikali ambayo inawajibika kwa wananchi. Mara ya mwisho mlisomewa mapato na matumizi lini? Wamewahi? Layton akiingia madarakani, kila baada ya miezi 3 mtasomewa mapato na matumizi. Na ndugu yangu, usipoyafanya hayo, hatujaje hapa sisi kuuza sura. Huyu Mwang'ombe huyu ameingia juzi kutoka Marekani, jana saa 10 kuamkia jana aliingia Chimala, hajapumzika. Jana alikuwa na mikutano mitatu, leo amekuja Madibira. Hajaja Madibira kwa kujipendekeza, ametumwa na chama. Na haya ndio maelekezo yetu kwa wagombea. Mkizingua tutakuja hapa mchana kweupe kama tulivyokuja leo mchana kweupe kuombea kura. Tutawavua wanachama, tutaweka viongozi wengine. Sisi sio kama CCM eti ukizingua tunakupetipeti, tunakubembeleza bembeleza. Kiongozi wa Chadema ukizingua, chama kinachukua kadi yake. Watu hao wamenyanyasika sana hawa. Tunataka viongozi wa kwenda kunyosha, tunataka viongozi wa kwenda kurekebisha. Sasa ukiingia ofisini ukabadilika, tunakushughulikia. Mapato na matumizi kila baada ya miezi 3. Tunataka serikali ya Chadema utakayoiongoza Bwana Layton iwe serikali shirikishi. Usijifungie ndani wewe na mkeo, mkatoka mkasema mchango wa shule shilingi 10,000 10,000, ulipanga na nani? Kama kuna mchango wa shule, mchango wa zahanati, kuchonga barabara, waite hawa wana Mahango, kaa nao, waambie mipango yako, wao watakwambia hapa tuna buku mbili mbili. Msimu mbaya huu, hatuna vyakula ndani, tuweze kuchangia shule wakati tunakufa na njaa. Sawa sawa, tunaelewana? Naam. Ndugu yangu Kamiko Konito Mtembwe, kitongoji cha Magunguli. Sasa wewe ukishindwa nitakushangaa. Yaani huyu akishindwa nitamshangaa. Sababu CCM wamemwekea mtu ambaye network inasumbua. Yaani mgombea wa CCM town tunasema dishi limeyumba. Sasa mimi nigombee na mtu dishi limeyumba ananishindaje? Eti hivi Hamisi akili ziko sawa sawa? Au naye namtukana? Si ni dishi limeyumba? Sasa utamlinganisha Hamisi na Koniko? Na unajua kwa nini umeweka Hamisi? Mnafahamu sasa, yani haya mambo hawajafanya kwa bahati mbaya. Wana watu wenye akili timamu pale, lakini wakaona huyu ndio awe chaguo lao, kwa sababu wanajua hawezi kujisimamia. Watakapotaka kuweka dili za mipigo, kazi ya Hamisi itakuwa kusema tu ndio. Hatuhitaji mwenyekiti wa kitongoji wa kusema ndio, tunataka mtu wa kuhoji. Konito anatutosha kwenye kitongoji cha Magunguli. Nimalizie hotuba yangu kwa sababu tuna mikutano mingi, na mzungumzaji wa mwisho hapa ni Mheshimiwa Mwang'ombe ambaye ataombea kura wagombea. Nashukuru nimewaona viongozi wetu wa jeshi la polisi wako hapa. Nakushukuru sana kamanda, ndio upo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mkutano wetu. Tunafurahi kukuona. Kabla tujafika hapa, tulikuwa na kituo kata ya Biombweni. Vijana wa CCM wametufanyia fujo pale.
Tukabaki tunacheka tu tunawaangalia. Na sisi tungeamua kureact, yamkini angekuwa yanazungumzwa mengine, lakini tunavyokuona huko hapa tunasema tuko mahali salama na tunakuwa na imani na usalama wa mkutano wetu utamalizika vizuri. Asante sana. Lakini ningependa niseme jambo moja. CCM kama chama cha siasa hakina uwezo wa kwenda kwenye uchaguzi wa ushindani na Chadema wakashinda wakisimama wao kama CCM. Ukiona mahali CCM imeshinda, nyuma yake kuna nguvu ya dola, nyuma yake kuna hawa watendaji wa ovyo wanaoisaidia. Tripu hii tumesema jeshi la polisi, hii ngoma tuachieni Chadema na CCM. Yaani uwe kama mshambuliaji na beki, paka na panya, utonge na nyama, tarehe 27 lazima kieleweke. Hawa jamaa mkiwaacha peke yao, misa ya kwanza saa 3:30 asubuhi biashara imeisha. Ni wepesi kama karatasi kwa laini kuliko mahindi. Kwa hiyo ninyi simamieni tu usalama. Tarehe 27 acheni watu hao waamue. Na ndugu zangu wana Madibira, polisi wenyewe wamepigika, wanatuambia tusemeeni. Na tarehe 27 mkiwaona kwenye vituo vya kupigia kura, wala hata msiogope. Watakachokuwa wanafanya ni kuwahimiza, pangeni mistari miwili miwili. Pangeni mistari mingapi? Watakuwa wanafanya mistari mingapi? Yaani ukiona askari amevaa uniform anakuambia panga mistari miwili, hii ni lugha ya alama, maana yake chagua Toniko Nito, chagua Chadema. Kwa ukimwona usiogope, mwambie fresh mzee, ngoja tukomae hapa, sababu na wenyewe hawa wanalima. Kwa hiyo mashamba mkinyang'anywa, wao wanalima wapi? Watalima kwenye lami? Si wanalima huko huko mnakofukuzwa? Eh. Kwa hiyo na sisi tunawapigania wao. Kwa hiyo ngoma watuachie sisi tushughulike na CCM kisiasa. Tushughulike na CCM kisiasa, tunawaweza kabisa. Yaani tunawaweza. Na ndio maana ukiona mgombea na nguvu wanamuondoa. Na kwenye kijiji hiki kuna mgombea ameondolewa. Wanasema hajui kusoma na kuandika. Siku ya kupiga kura nendeni kwa wingi. Kapigeni kura za hapana. Kamkataeni. Kura za hapana zikiwa nyingi, huyo jamaa wa CCM aliyepita peke yake hatakuwa mwenyekiti wa kitongoji. Na baada ya muda usiozidi siku 40 uchaguzi utaitishwa tena. Mtachagua mwenyekiti ambaye mnamhitaji. Wangapi mnanielewa?